Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amelaani kwa matamshi makali vitendo vya kuchomwa kitabu kitakatifu kwa Waislamu Qur'ani. Imeripotiwa kuwa Papa Francis pia ametoa wito wa kuheshimiwa kwa vitabu vitakatifu vya dini kama njia ya kuonyesha heshima kwa watu wanaoviamini. Katika mahojiano na gazeti la El Ittihad lililochapishwa huko Falme za Kiarabu, kiongozi huyo wa kanisa Katoliki amesema amechukizwa na matendo hayo na kupinga juhudi zozote za kuruhusu matukio hayo kuwa sehemu ya uhuru wa maoni. Kauli ya Papa Francis inakuja kufuatia kitendo cha wiki iliyopita ambapo mtu mmoja alichoma Qur'ani tukufu kwenye mji mkuu wa Sweden, Stockholm, na kuibua hasira kutoka mataifa mbalimbali duniani. Ingawa mamlaka za Sweden zimekuwa zikikataa maoni ya maandamano ya kupinga Qur'ani, mahakama nchi hiyo zimepinga tangazo hilo zikisema zinaingilia uhuru wa watu ya kujieleza. Ni taarifa kutoka huko nchini Italy. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amelaani kwa matamshi makali vitendo vya kuchoma kitabu kitakatifu kwa Waislamu. Na mamlaka ya mapato Tanzania TRA imesema katika kipindi cha mwaka wa fedha 2022-2023 mwezi Julai mwaka 2022 hadi Juni mwaka 2023 imefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 24.11 sawa na ufanisi wa asilimia 97.4 ya lengo la kukusanya shilingi trilioni 24.76. Makusanyo haya ni sawa na ongezeko la asilimia 8.2 ikilinganishwa na makusanyo ya kipindi cha mwaka 2021-2022. Aidha, katika robo ya nne ya mwaka wa fedha 2022-2023 mwezi Aprili mwaka 2023 hadi Juni mwaka 2023 TRA ilikusanya kiasi cha shilingi trilioni 5.69 sawa na ufanisi wa asilimia 91.1 ya lengo la kukusanya shilingi trilioni 62.3. Makusanyo haya ni sawa na ongezeko la asilimia 1.6 ikilinganishwa na makusanyo ya kipindi hicho kwa mwaka wa fedha 2021-2022. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mamlaka ya mapato Tanzania TRA imesema katika kipindi cha mwaka wa fedha 2022-2023 mwezi Julai mwaka 2022 hadi Juni mwaka 2023 imefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 24.11 sawa na ufanisi wa asilimia 97.4 ya lengo la kukusanya shilingi trilioni 24.76. Na kamishina wa mamlaka ya mapato Zanzibar ZRA Yusuf Juma Mwenda amesema katika kipindi cha mwaka wa fedha wa 2022-2023 ZRA ilipangiwa kukusanya shilingi bilioni 579 kwa mwaka mzima, ambapo hadi kufikia Juni mwaka 2023 wamefanikiwa kukusanya bilioni 565.8 sawa na ufanisi wa asilimia 97.6. Mwenda amesema ufanisi huo umeongezeka kwa asilimia 51.1 ukilinganisha na mwaka wa fedha 2021 ambapo walikusanya shilingi bilioni 374.2 katika kipindi hicho. Kiwango hiki ni zaidi ya mara moja na nusu tuliokusanya mwaka 2021 2023. Kwanza ni kiwango kikubwa kwa ZRA kukusanya, na sababu ni kwamba shughuli nyingi za kiuchumi zimeongezeka na pia tumeboresha huduma kwa walipa kodi ikiwemo mfumo wa kutoa risiti, mfumo wa usimamizi wa kodi ZIDRS. Ni taarifa kutoka huko Zanzibar. Hatimaye kamishina wa mamlaka ya mapato Zanzibar ZRA Yusuf Juma Mwenda amesema katika kipindi cha mwaka wa fedha wa 2022-2023 ZRA imepangiwa kukusanya shilingi 579 bilioni kwa mwaka mzima, ambapo hadi kufikia Juni 30 mwaka 2023 wamefanikiwa kukusanya bilioni 565.8 sawa na ufanisi wa asilimia 97.6.